Sisi kama Wakenya hatutakubali tena kuchezewa na ule mzee amekuwa akitupigia PR kila miaka 10, kila miaka 10. Mimi nataka kuambia yule mzee Raila Odinga, kama utaanguka hiyo kwenda kabisa, wacha kukuja hapa kutusumbua. Mtu anakula kwa serikali, kesho anakuja kutuambia ati Wakenya wanapotea sijui nini, na anajua vile watu wanaenda, hata anajua mpaka mahali hao vijana wako.
Tell him something.
Anakuja hapa kwa media kutupigia kipindi. Mimi nataka kuambia huyo mzee, anguka kura, si uko Siaya, uko nyumbani, ukwende kabisa. Mimi nataka kuwaambia Wakenya, msichana pale Ruaka 24 years amekuwa kidnapped, hata tujue anarepiwa, sijui anafanyiwa nini na serikali ya watu wangapi?
Watatu.
Watatu, mikora tatu: Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Samoei Arap Ruto.
Nani na nani? Nani na nani?
Na ati nikiongea hivyo wengine wananipigia simu ati niache kuwaita mikora. My friend, saa hii kufa makanga, kufa dereva, tunaenda na tunaokota wote. Mimi nataka kusema hivi, kama unajua wewe ni Mkenya, sababu polisi wametuambia kuwa ya kwamba si hao wana kidnap watu.
Watu.
Hata huyu mkubwa wa mapolisi ametoa ripoti akasema yeye hajui hiyo maneno. Sasa sisi wananchi lazima security hakuna hii Kenya.
Salia mkononi mwetu.
Kuwa security at your own. Ukiona mtu anakuja hapo na umjui, shika rungu, shika panga, okota yeye. Hakuna maneno ingine, hakuna security saa hii.
Hata akikufuata.
Wacha nikuambie, ukiona Mkenya anakuwa kidnapped, Mkenya mwenzako usimuache aende kuangamia. Kamata kitu yoyote iko karibu na wewe, kama ni mawe, piga hiyo gari mpaka ipasuke, sababu hatutaendelea kupoteza vijana wadogo wadogo. Mimi Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi, sikuwahi ona mtu kutoka kwa kijiji anakuwa kidnapped ati sababu Ruto anaogopa ati kuambiwa ukweli. Kwani ukiambiwa ati saa hivi nikiwekwa kwa sanduku ati nimekufa na niko hai, siku yangu kama imefika, Mungu akunichukua, si atanichukua tu. Nini inakuuma? Unajua Ruto pia anacheza vitu zingine PR za ujinga. That's why I'm saying I'm talking to Kenyans.
Wacha waongee.
I'm talking to Kenyans.
Wewe tu nafasi ya ongea.
Lazima tukuwe na security. Wewe mwenyewe ukuwe security na ukuwe security kwa Mkenya mwenzako, sababu 2027 unajua Ruto anajaribu kutuingiza uoga, ati sasa ikifika wakati ati akisema vijana oe, tunaenda. Yule mzee wa Bondo akikuja kuanguka yeye akisema vijana oe, ataenda kufanyia kwa Mama Aida. Mimi nataka kuambia ukweli, hatutakubali tena sisi, hatuwezi kukufa kila ovyo ovyo. Vijana hawezi okotwa okotwa kila mahali kila mahali.
Mzee wa wapi?
Saa hii vile nawauliza Wakenya, wananchi, mimi wacha niwaulize saa hii, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Samoei Ruto, si wanakula nyama?
Mzee wa wapi?
Sisi tunakula nini?
Unanusa.
Saa hii tunanusa tu na hao wakinyamba ati sisi tunuse. My friend, 2027 wakinyamba hatutanusa.
Sisi tutanyamba.
In fact, tutaokota wote nyumbani. Hatutakubali kama wananchi kuendelea kunyanyaswa. Mnanisikia? Maybe wewe ndio next.
Wacha
Maybe wewe ndio next. Mimi nawaambia ukweli, maybe wewe ndio next. Ukuje kukuwa kidnapped. Sisi kama Wakenya tutasimama na Wakenya wenzetu. Wale vijana wote wamekuwa kidnapped. Mimi nataka kuambia mapolisi, mfikirie ati wewe utakuwa polisi miaka yote.
hata wajalipwa.
Hata uko na mtoto watu, hata nilisikia wanatutumia Twitter ati sisi tuwaongelee wajalipwa.
Hata wajalipwa.
Wewe unaenda kukidnap mtoto wa mtu nakuja nikutete, kumbavu wewe, takataka.
Senzi.
Mimi nataka kuambia mkubwa wa IG na mkubwa wa DCI, tuko na nyinyi hapa kwa hapa na tutakabiliana na hizi mikora tatu unyo kwa unyo.
Nani na nani?
Hakuna maneno ya kuacha Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, hatuwezi wawacha wale, tunawaokotea chini 2027, na sisi tuendelee kusukuma huyu mkora anaitwa Ruto mpaka atoke kwiti 2027.
Endeza pikipiki ya loan.
Asanteni.
Asante, asante. Enda uendeze pikipiki ya loan.
Hey.